Jambo na karibu popote pale ambapo unatusikiliza. Cha msingi endelea kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya kuzipata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana kwa kuendelea kutuamini kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza yale yote yaliyojiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, na pale ambapo maneno yamekuwa mengi kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo imebaki masaa machache kwa siku ya kesho kuweza kucheza mchezo huo katika majira ya saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo anakutana klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tunaweza kusema ni watani wa jadi. Wamekuwa na maneno mengi, kila mmoja akitazamia kuhusiana na mchezo huo kutokana na kile ambacho wameweza kukiona na maandalizi ambayo wameweza kufanya vilabu vyote viwili katika usajili wa wachezaji, lakini pia katika mwenendo mzima wa michezo ambayo tayari imekwisha kucheza. Lakini kumbukwe, kabla ya hapo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ilikuwa imekwisha kuweka kambi Morocco kisha kurejea Arusha kwa ajili ya kumalizia pre-season. Lakini pia hivyo hivyo katika klabu ya Wekundu, katika klabu ya Young Africa na walikwenda kuweka kambi yao Morocco, lakini pia wakarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali. Na katika michuano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, Yanga wakaanza kuanza katika ile hatua ya makundi na kuweza kutolewa nje, huku bao ukisoma 2-0 ikiwa walipigwa na Rivers United kutoka Nigeria. Bao moja lilifungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia bao lingine likafungwa kule Nigeria, na hicho ndicho ambacho kimeweza kutoa Yanga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia siku ya Simba Day ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, na waliweza kukutana na klabu ya TP Mazembe, ambapo watu wengi walikuwa wanatamani kuona kile ambacho walikuwa kikuzungumzia kuhusiana na usajili wa wachezaji bora ndani ya timu, na baada ya hapo bao uliweza kusoma TP Mazembe 1, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ikiwa ni 0 katika mchezo huo. Na hichi ndicho ambacho watu wengi walikuwa kikitazamia, na mtazamo wa wengi ulikuwa ni kuona ni jinsi gani kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kitaweza kucheza mchezo ambao ni mzuri au wa kawaida. Lakini mara baada ya kukupa taarifa hizo fupi ambazo nilikuwa nataka nikufahamishe kuhusiana na vilabu vyote hivyo viwili kuweza kuonesha kile ambacho wameweza kukitazamia na kukifanya mara baada ya kukutana na mashabiki zao katika viwanja vyote, ambapo kikubwa zaidi mashabiki wa Yanga waliweza kuwatazamia Yanga katika siku ambayo walikutana na Rivers United, lakini pia na kule Nigeria. Lakini pia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na waliweza kukutana na TP Mazembe siku ya maadhimisho ya Simba Day. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mfaransa Didier Gomes da Rosa ni kama amewamaliza watani wake wa jadi Yanga, ni baada ya kuzinasa video za michezo miwili waliocheza sawa na dakika 180. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana kesho Jumamosi saa 11 kamili jioni katika mchezo wa Ngao ya Jamii utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo kila timu itaingia uwanjani ikiwa na mabadiliko ya kikosi chake baada ya kufanya usajili katika kuelekea msimu ujao, kama ilivyo kwa Yanga ambapo kuna mshambuliaji wao tegemeo Heritier Makambo katika klabu hiyo ya Young Africa. Mmoja wa mabosi wa Simba kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo amezungumza nasi na kusema Didier Gomes da Rosa ameomba michezo miwili walioicheza na wiki ya Mwananchi waliocheza dhidi ya Zanaco ya Zambia pamoja na ule wa kimataifa dhidi ya Rivers United uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa. Bosi huyo alisema kuwa kocha anatarajiwa kukaa kikao na mtathmini wa viwango Calvin Mahunga kutoka nchini Zimbabwe ambaye alitoa mchango mkubwa kwa timu hiyo katika msimu uliopita. Aliongeza kuwa mara baada ya kocha huyo kukaa kikao na Mzimbabwe, haraka akakutana na akatatua kile ambacho wanaweza kukisema kwamba kukaa kikao na Mzimbabwe huyo na wachezaji wake jioni kwa ajili ya kuangalia video hizo na kikubwa kuangalia upungufu na uimara ndani ya klabu ya Yanga. Kocha mkuu Didier Gomes da Rosa amekuwa na utaratibu wa kuangalia video za mechi za wapinzani walizozicheza kabla ya kukutana uwanjani. Tayari kocha ameagiza kupatiwa video mbili za michezo iliyopita ya Yanga ambayo ameicheza na aliyepewa, na kisha akaweza kutazamia michezo hiyo ambayo kazi hiyo ni mtathmini wa viwango wa wachezaji ambaye ni Calvin aliweza kumsaidia kupata video hizo kwa ajili ya kutazamia kile ambacho anaweza kukitazama na kuweza kujua ni wapi aanzie na ni kipi ambacho anapaswa kukifanya kwa ajili ya kukabiliana na wapinzani wake. Lakini tayari video hizo amezipata ambazo Yanga wamecheza dhidi Ya Zanaco lakini pia na Rivers United. Kikubwa anataka kuona ubora wa wapinzani kwa ajili ya kuangalia viungo vao, amesema bosi huyo wakati tukiwa tunazungumza naye kuhusiana na kuelekea kwa mchezo huo. Akizungumzia swala hilo, kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga amesema kuwa hilo swala la benchi la ufundi na kingine ni kuzungumzia nikakaa kimya kwa ajili ya kuona kile ambacho anakitazamia. Ninakuwa kama ninatoa siri za kambi. Kikubwa timu inaendelea na maandalizi ya mchezo. Hichi ndicho ambacho aliweza kukizungumzia mara baada ya kuweza kutazamia kile ambacho tumepata taarifa kuhusiana na Didier Gomes Da Rosa kuweza kutafuta video za klabu ya Yanga kwa ajili ya kutazamia ukubwa, lakini pia kuweza kutazamia madhaifu ambayo wanayo ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kwa ajili ya kukipanga kikosi kwa ajili ya mchezo wa kesho ambapo wanakwenda kutazamia ni nani ataibuka kidedea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Didier Gomes Da Rosa ameonekana ni miongoni mwa makocha ambao wanajali na kuthamini kile ambacho wanapaswa kukifanya ndani ya klabu, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wamekitazamia ni kuhusiana na udhaifu. Tunasema ukijua udhaifu wa timu yako unajua wapi pa kuelekea, lakini pia ukijua udhaifu wa mpinzani wako unajua wapi pa kumgusa. Hichi ndicho ambacho amekifanya Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kutazama video mbalimbali ambazo wamekwisha kucheza klabu ya Yanga mara baada ya kutana na Zanaco katika siku ya wananchi, lakini pia katika michuano ya kimataifa ambapo ameweza kucheza na Rivers United. Hichi ndicho ambacho amekitazamia kwa muda ambao amepata nafasi ya kukitazamia na kuweza kujua ni wapi aweze kumpiga mpinzani wake. Tunaweza kusema ni mbinu nzuri katika vita, lakini pia ni mbinu ambayo inaweza kuwasaidia wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia, kuweza kujua ni yupi anafaa kukaba sana na ni yupi ambaye anaweza kuchukua nafasi nzuri katika kikosi cha Yanga, wampange nani aweze kukabiliana naye. Lakini Didier Gomes Da Rosa ameweza kuzungumza na baadhi ya viongozi kuhusiana na kuchezesha mchezo ambao ni bora na kuweza kubadilisha kile ambacho wengi wamekuwa kikizoea kutoka kwake kwa kupanga wachezaji katika formula ambayo yeye mwenyewe anajua hichi akianza hapa basi huyu anaweza kufanya vizuri zaidi. Na Didier Gomes Da Rosa ameonekana kutazamia mchezo wa Ngao Jamii kama mchezo mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wa kutetea makombe ambayo wameweza kuyamiliki kwa ukubwa zaidi, kama ambavyo waliweza kutazamia mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, waliweza kuweka makombe yao hadharani kuonesha ni ukubwa gani waliokuwa nao, na huo ndio ulikuwa tofauti mkubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Barbara Gonzalez CEO ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye ameonekana kupongezwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya, na wengi wameona kazi ambayo amekuwa akiifanya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukifanya Didier Gomes Da Rosa kwa ajili ya kutazamia video mbalimbali ambazo ameshiriki klabu ya Yanga katika michuano mbalimbali ili kuweza kujua wapi aguse, wapi asiguse. Je, ni njia sahihi ya yeye kufanya hivyo na kuwatengeneza wachezaji wake katika ubora zaidi? Tuandikie mtazamo wako na maoni yako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni follow, itapendeza zaidi kwa ajili ya kupatiana information mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Karibu sana, endelea kutazama Extra Online TV.